Njia leo nimeamua niwahubirie ya kwamba unapotembea ukiona mtu barabarani unafaa hata kumupatia salamu. Salamu hazikuzaliwa za Waluhya peke yake, hata kabila ingine mnafaa kupeana salamu, kwa maana Roho wa Mungu anaposhuka ndani yako anashuka akiwa na lengo na sababu. Sema amen. Hata unapokuwa mbali, punga mkono na useme amen. Haleluya, haleluya. Unajua tumehubiriwa na bado tunahubiriwa, hata njiani tutahubiri. Hata kama kuna karibia msimu wa Valentine tutahubiri, maanake ni msimu wa wapendanao, na wanapopendana lazima Roho wa Mungu atembee ndani yao, wapendane wakiwa na Roho wa Mungu. Sema haleluya. Sema haleluya popote unaniapo niangalia, hata ukitembea barabarani sema haleluya, maana upendo huu katika kila mtu, na kila mtu anafaa kujazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wadau, na hata hakuna mwenye ananiletea yako maji, hmm? Hakuna hata mwenye anapita na chupa ya maji. Hakuna hata mwenye ananitazama akisema mtumishi akunywe maji. Roho wa Bwana anene na wewe unapoenda, popote unapoenda. Ukirudi urudi na chupa ya maji. Sema haleluya. Maana ninajua ya kwamba msimu wa Valentine watu wengi wanaachana, watu wengi watapita mambo makuu, maana wanatarajia mapendo makubwa makubwa, wanatarajia maua, wanatarajia kupewa mapochopocho ya pesa, lakini mimi ninawahubiria ya kwamba Roho wa Mungu ashuke ndani yako, upendane na mwenzako na ukamshike mwende kanisani. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Nimejaribu hata kukuja huku Runda, hakuna mtu anaangusha kitu. Hakuna mtu hata anarusha maua. Lakini maua sitaki, mimi nataka pesa. Maua ngoja uweke kwa kaburi yangu mtakaponizika. Msimu huu ninajua nitahubiri, na ukinichukia unichukie. Sema haleluya. Ukinichukia unichukie, lakini mimi nitaongea na nitasema, maanake Roho wa Bwana atatembea kila mahali. Bwana asifiwe. Unaponiangalia ukitembea, niangalie katika Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Unaponiangalia ukikuja, wewe kuja na Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Na huku kumekauka bane jamani. Ukiguswa na Roho wa Mungu shuka, hata uteremusha hata kashilingi kwenye mfuko wangu. Bwana asifiwe. Unapopita ukiniangalia nikihubiri, rusha hata shilingi moja nikaikabe nipumzike nayo. Bwana asifiwe. Wewe unapita unaniangalia tu na mimi ninawahubiria. Unapita unaniangalia tu na ninawapatia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Mimi nitauliza rafiki yangu vile wanafanyanga hii mambo. Mimi nitaulizia. Hata hakuna mtu anafanya kitu. Hakuna mtu anaangusha ka kitu bwana. Ndebekho wina bakholanga barie. Ngoja Roho Bwana ameshuka. Nataka nipigie rafiki yangu hapa nimuulize kule wanapohubiri wanafanyanga aje. Kwa sababu kumekauka, hakuna hata mtu ananiangushia shilingi, hata chupa ya maji hakuna. Na nimekuja kwa hii barabara ya Runda, najua huku ni mawadosi wa Sonko, watu wa pesa, watu wanaendesha Prado, watu wanaendesha Harrier. Kwani hiyo namba iko wapi? Wanaendesha Prado na hata hawaangushi kitu jamani. Na siashike simu pia yeye. Siashike simu hata nijue wanafanyanga aje. Halo. Khurebanga mbu vile mnahubiringi huko, mnahubiringi aje? Mimi nimehubiri masaa 2 hapa na hata sioni mtu akiangusha shilingi. Mnafanyanga aje? Nimehubiri hiyo masaa yote sioni hata chupa ya maji. Mnafanyanga kama hata umeinama. Na si ungeniambia mapema, mimi nimehubiri kama nimesimama tu naangalia watu kwa barabara wakipita. Nijaribu kama nimeinama, si ndio? Sasa nikipiga makoti hivi alafu naendelea tu na mahubiri. Hey. Wacha nijaribu, wacha nijaribu hivyo, wacha nijaribu. Asante. Asante, wacha nijaribu hivyo. Orio.
Kwa hivyo mimi ninanena na watu wanaoniangalia, ninasema ya kwamba leo unaposuka, unaposhuka hata kwa gari yako, unapotembea kwa baisikeli yako, nena jambo ndani yangu, niguse mkono wangu na baraka zako, maana ninapowahubiria ninajua ni Roho wa Mungu ameshuka na nanena jambo la baraka ndani yako. Usichukulie neno la Mungu kuwa ni jambo la kucheza. Usichukulie neno la Mungu unapotembea kwamba ni jambo la mzaha. Fanya jambo na gusa mtumishi wa Mungu na baraka zako. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaponiangalia mimi, nimetumwa na Bwana Yesu kuwahubiria neno lake, nimetumwa kuwaletea habari njema, nimetumwa kukuja kukomboa wale ambao wamepotelea kwa anasa, wale ambao wamepotelea kwa misitu, wale wameguzana mikono na waume wa wenyewe, wale wameguzana mikono na bibi za wenyewe. Unakutana na mwanamke wa wenyewe barabarani, wewe unashikana na yeye, unaenda na yeye pole pole. Nani, sijasema wewe. Sijasema wewe, huyo ni Roho wa Mungu, huyo ni Roho wa Mungu. Mimi ninasema kwa wale ambao wanatembea na wake ambao sio wao, wameguzana na mabwana za wenyewe ambao sio wao. Pole, sio wewe. Mimi nasema tu kile ambacho Roho wa Mungu amenituma. Bwana asifiwe. Na si hata walete maji. Bwana asifiwe. Hey. Hey, Bwana asifiwe. Asante, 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 asante kwa kupunga mkono. Ninajua ya kwamba siku ya leo munaenda kufanya jambo, munaenda kuonekana, munaenda kutimiza ahadi za Bwana. Mimi kumekauka, hapana. Hata heri niende niangalie hustle ingine bana. Sasa hii wanafanyanga aje? Mimi hii kazi hapana. Mimi hata heri niende niangalie hustle ingine, nimechoka na hii. Watu wanahubiringi aje? Ama hii kazi watu wanafanyanga aje? Ndio mtu hata apate shilingi 5, hata angushiwe kachupa ka maji. Unapita kwa barabara na watu wanaendesha Prado, wanaendesha magari kubwa kubwa tu. Watu wanaendesha magari kubwa kubwa, lakini sasa hata mtu kukuangushia tu chupa ya maji ni shida. Shida kubwa, mtu hata kukuangushia tu chupa ya maji mtu hawezi. Ai, mimi naenda kutafuta hata kibarua ya kufua. Bora watoto wangu wakule wasome basi. Vinese haba. No kata nyalakho po, bino nyalakho tawe baye. Yaani natoka bure. Kusema tu kweli nimetoka bure, bure. Na rafiki yangu ananiambia hata wanahubiringi wakiinama chini. Lakini mimi natoka bure jamani. Weka no kata haba. Wacha niende nitafute kibarua ya kufua. Nifue hata, heri nifue nilishe watoto wangu, lakini hii jua inichome 3 hours, 4 hours bila chochote jamani, hapana. Wacha ikae. Tafute kitu cha kufanya sasa. Acha mimi niende kwa nyumba yangu, tafute kitu ya kufanya. Sasa naendea wapi, huku ama huku? Acha mimi niende.